Tasabuq watabari fi shay. Tanafus ni atasabuq, ni kushindana, min ghairi ilhaqi dharari bihi, pasina kuweka madhara katika ushindani huo kumdhuru mtu mwingine. Lakini ndugu zangu, neno atanafus kwa ujumla wake, tanafusu dunia, ikisema kwamba tanafusu dunia, kwamba kushindana kwa dunia, maana yake ni ru'yatul ghair, ni kumuona mwanadamu wenzako annahu laysa ahlan lidunia, kwamba yeye hastahiki kumiliki japo sehemu ndogo ya dunia, bisurati tahmilu ala tasabuq, kwa picha na muonekano unaokupeleka wewe uweke ushindani, ushindane naye, fi tahsiliha, katika jambo la kuipata hii dunia, raghabatan fiha wa mahabbatan laha, ukiwa na raghba na dunia hiyo, una mapenzi na hiyo dunia. Ndiyo maana ya tanafusu dunia. Lakini tanafus kwa mujibu wa istilahi ya wanawachuoni, tuende na mmoja ambaye Imam Nawawi rahimahullah, katika wengi waliotoa taarifa ya tanafusu dunia, Imam Nawawi anasema ya tabari fi raghabati fi dunia, tanafus ni kushindana katika kuipenda dunia, wa asbabiha, na sababu zake za kuiendea, wa hudhudhiha, na kutaka heshima zake hii dunia, uheshimike, utajwe. Hiyo ndiyo tanafusu dunia. Na yote hayo kwa misingi ya dini yetu ya Kiislamu tukavyoona haifai na haina maana yote. Kwa nini uweke ushindani na hii dunia? Saona hutuba hii inakuja kwa mnasaba gani hasa? Kwa nini tuilete hutuba ya hii dunia? Ni katika mnasaba upi? Insha Allah. Jambo la pili na pointi ya pili katika hotuba yetu, baadhi madhahiri tanafusu dunia. Tutaje baadhi ya mionekano na mitizamo ya kwamba hapa mja anashindana na hii dunia. Ndugu zangu, kuna madhahir na simat, yaani kuna mionekano na kuna nembo, zipo alama ambazo zinajulisha kwamba fulani anashindana na dunia. Miongoni mwazo ya kwanza, ihmalu alwara fi almata'im walmasharib walmalabis walmarakib wa nahwiha. Ihmalu alwara ni pale tutakapomuona mwanadamu anapuuza na anatupilia mbali uchamungu, yaani yeye hamchi Allah katika haya yafuatayo: hamchi Allah katika ulaji wake, hamchi Allah katika unywaji wake, hamchi Allah katika kuvaa kwake, na hamchi Allah katika kupanda kwake na mengineyo mfano wake. Ikiwa ataondosha takwa.